Yo, what's up guys? It's your boy Mlindwa Shots, tupo ndani ya Tabata, lakini usisahau kwamba ni KM Media, tunaendelea kusambaza upendo. Tupo maeneo fulani ya studio ambapo producers wengi ambao wanafanya vizuri akiwemo Jambito, lakini utashangaa beside me nipo one of my brothers akasema Ja Rafa Raf I N I Ja Rastafari. Ni aje brother?
Yes, sir. Yes, sir. How you doing, bro? You good?
I'm good, I'm good, I'm good.
Yeah.
I love your love, your code, your glass. Hii ina maana gani?
Thank you.
Tuanzie hapo, glass yako. Mbona kama ni brand?
Yaani brand ambayo ipo hapa inapatikana Tanzania na ni brand yangu mwenyewe. Kwa hiyo tunaipromote, kama ukienda Instagram unaipata pale Silver Star, Silver Star, kwa hiyo inapatikana Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo watu maartist kadhaa wamezivaa.
Washavaa. Yeah.
So yeah, zipo Instagram. Ukitaka tunakutumia WhatsApp, namba ya WhatsApp ipo pale. Yeah.
Yeah. Kwa watu ambao hawafahamu kwamba kwa nini nimezungumzia, nimeanza kwenye hii brand kabla ya utambulisho, ni Silver Star, lakini this brother ni mmoja ya DJs ambao wapo international.
Right. Yes, sir.
Ni DJ Silver. Umeona kama watu hawezi kujua kwamba kwa nini wasanii wengi wanatoka Bongo kwenda za abroad kufanya kazi kule.
From UK.
Tukizungumzia UK, show nyingi zinafanyika za UK, lakini behind the scene watu hawajui who is behind the scene, who is behind the all shit, who is behind the background, kwamba ni producers, I mean ni DJs ambao wanafanya, yeah, kwamba ni DJs ambao wanaandaa show nzuri sana ambao wasanii wetu ambao sisi ni A-list kwa Tanzania, lakini kwa kule pia nao ni A-list, lakini wapo wanasimamiwa na DJs tofauti tofauti.
The scene, yeah. Yes, I'm a producer. Yes, you're right. You're right. I'm a producer and a DJ. Yeah. Ndio.
Karibu sana brother.
Asante sana. Yeah.
Upo Bongo toka lini?
Tupo Bongo sasa hivi miezi 3 naenda karibia. Yeah, nilienda Uganda, kuna kazi nilienda kufanya kule na mziki wakubwa mbalimbali ili tuweze kuwasaidia kwenye kwenda juu.
Yeah.
Kwa nikaona nije Tanzania nisalimie ndugu na kufanya kazi na maproducer mbalimbali.
Kwa kuwa Tanzania ni Mtanzania actually ni
Yeah, mimi ni Mbongo, mimi ni Mtanzania lakini nimekaa nje kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo unakuta Kiswahili changu kinakuwa kama mtu anaweza kusema wewe ni Mkongo au Mkenya au Mrwanda.
wasije uhamiaji wakatutafuta hapa kama
Hapana, hapana. Mimi ni Mbongo, wakitaka waone passport yangu.
wewe ni asili ya wapi?
Mimi mama yangu ni mzao wa Tanga Kisosora, na mimi mwenyewe nilizaliwa Musoma, lakini mamangu ni Mtanga na babangu ni Mkuria ambaye ni Mungureme. Kwa hiyo nakiongea Mungureme, Mungureme, Mungureme.
Ngurema. Mungureme. Mungureme ipo karibu na Maji Moto au ipo sehemu gani?
Huko karibia na huko, yes.
Mimi nishafika Musoma.
Iramba. Oh wow. Well done, well done.
Ni moja ya sehemu ambayo ni kwenda, yeah, very nice place, good nice people.
It's a very nice place, yeah, very nice place, yeah.
Kuna samaki pia.
Yeah, you good. Yeah, you're right.
Samaki fulani ya, yeah.
Because we got Lake Victoria as well. Yeah.
Ah, okay. Let's go to the business kwamba kama DJ kitu gani ambacho nyinyi mnachotumia au mpaka kitu gani kinachowashawishi wasanii kwa mfano kama A-list kuja kufanya kazi internationally, hususan kuwafikia nyinyi DJs ambao wa kule, au unakuta hawana connection kulingana na brand zao ambazo zime base kwenye Africa, kwenye
Yes. Yani ni kitu gani kinawasaidia wao?
yani kitu gani ambacho wao wanakiangalia, kwa sababu huwezi ku connect international markets ya kama hauna ile link ya international markets.
Sasa, yeah.
Nyinyi mpo UK kwa muda mrefu kama DJs na mnaandaa show, mnafanya music, mnafanya all of that.
Well, yeah.
Yeah, lakini msanii kupata hiyo network kwenda kufanya kazi, I mean show UK, it's not easy.
Yes. Very, very well.
Vigezo gani ambavyo mnaviangalia mpaka wasanii waweze kupata show UK?
As well as because what the thing is that because someone,
It's okay, let's do that. One of don't worry, our audience also, they understand what's going on, so we can talk any language, man.
yeah.
Be free.
The problem we're having here is a language barrier, and the sound itself, because you get the artists who they can't perform on the level of international, so you can't really help them on that level.
Yeah.
So wakifanya ngoma zile ambazo zinaweza zikawasaidia zisikike huko nje na zikaeleweka kwenye ile language barrier, yani waimbe Kiingereza na nyimbo ijulikane na sound iwe kwenye ile international, then nyimbo inajulikana na sisi tunaweza tukawasaidia kuwaleta kule kuwa promote. Lakini sasa kama unaimba Kiswahili only, inakuwa ni changamoto kubwa kwa wazungu kuweza kuelewa Kiswahili. Kwa hiyo kama unaweza ukaimba Kiswahili kidogo na uimbe Kiingereza kidogo, kwa hiyo mzungu anaona wow, I'm actually nipo connected na hii language, sababu umeimba Kiingereza na amekielewa na kile Kiswahili anataka
Kufafanua.
kufafanua yale maneno ya Kiswahili yanamaanisha nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuta inatusaidia sisi hata kutangaza lugha yetu, umeona? Kwa hiyo it's a language barrier na sound yenyewe. Kwa hiyo yeah.
Wewe unavyoona msanii gani ipo marketable? Kwa sababu kwa sasa hivi Diamond Platnumz anafanya vizuri, kama like you said those language barriers ni moja kitu ambacho kinachomfanya mtu awe katika market, afanye vizuri sana kwenye markets, lakini kama hutokuwa international wise kwa kutumia language ambazo ziko international, let's say France, Français, English, whatever it is, kwamba lakini iwe ni international language. Kwa mfano kama tunazungumzia koma sava dana, it's international wise, yeah.
No, I wouldn't say that.
Yeah, international wise kwa sababu ni kitu ambacho hatuelewi kwamba ni kimetokana na asili yetu ya Kiswahili ya Kitanzania na nini, lakini kagusa salamu alaikum Dubai Arabs, kagusa Chinese maybe ile ya ni hao something like that.
Yeah, ametumia Yeah, ni most greetings.
Yeah, kagusa most of the language.
America greetings,
Do you think this kind of musician ni kitu ambacho kinamlift yeye kufanya kazi international na kukubalika na DJs ambao wanaandaa show international wise bila kuwa na changamoto yoyote, tofauti na msanii kama labda let's say Barnaba?
Yes.
Yeah.
Barnaba, yeah.
Barnaba ni msanii ambaye anafanya sana ngoma ambazo za Kiswahili, ile ladha ile ya bongo flavor nayo. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwetu sisi, lakini show za international wewe unamuona wapi watu kama wale?
Barnaba, since you mentioned Barnaba, Barnaba is a good friend of mine. Tumefanya naye kazi miaka mingi. Hata nime message juzi, alikuwa anataka tukutane, kwa hiyo yeah, Barnaba he has a talent. Ana talent kubwa sana.
Very good. I love him, man.
Yeah, Barnaba kusema kweli, kama akikaa na akifanya the right thing,
Yeah, good. According to the national international market.
According to the international market. Of course mtu aliniuliza maswali mawili matatu kama ambao unaniuliza msanii gani ambaye anaweza kaenda international. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kujaji ni msanii gani ambaye
We don't judge, but that is the whole thing.
Yeah, so I'm giving my opinion.
Yeah, that's
Mimi sipo hapa kwa ajili ya kujaji msanii gani anaweza kaenda international au msanii gani ambaye hawezi kwenda international. Sisi wasanii tuna nini Kiswahili yani No.
Kasumba.
We have tunayo nini ability, ability, Uwezo.
Ability, uwezo.
Tunao uwezo wa kufanya chochote ili mradi ukiwa na mtu ambaye anaweza kuguide vizuri,
Kwamba market hii inahitaji hiki.
Ndio.
Market hii inahitaji hiki.
Ndio, kama hata kuimba kwenyewe, kwa sababu kuna staili nyingi ya kuimba. Unaweza ukawa unaimba na lafudhi au unaimba unataka uact kama wa Nigeria wanavyoimba, na kati ile sio tradition yako, sio yani wewe sio Mnigeria, unajaribu kuimba. Kwa hiyo inabidi uzingatie ni nini ambacho nacho ili uweze kutengeneza kitu kikubwa katika huo music. Usitaki kujaribu kitu ambacho hakiko kwenye nani yako.
Yani una imitate tradition, maybe ladha za kigeni ambazo si za kwako, alafu mwisho wa siku ukishafika ile level ambayo unahitaji kudeliver, watu unawaacha njiani.
Ndio, kwa sababu huwezi, kwa sababu ile haiko kwenye nani yako,
Au utakuwa upo comfortable, upo comfortable, huwezi
haupo comfortable, kwa sababu sio yako, unajaribu. Of course level tunazo, unaweza ukafanya kitu kama hicho, lakini at the same time inabidi uangalie wewe ni nani na uko wapi.
Lakini hicho kitu tukianzia hapo, kwa nini wa Nigeria wanafanya vizuri sana maybe katika international markets? Kwa sababu wanatumia, most of the time they are using their own language, that mother one, ni zile languages za ndani kabisa zile, lakini they are making headlines.
Right. In terms of Nigeria, I don't really want to speak on behalf of Nigeria because they're actually doing well. They're doing well so far.
Like The day before yesterday, I saw Burna Boy was somewhere doing a big show, man.
You can't- Burna Boy is, I know, well, I don't know him, but the guy who's promoting Burna Boy is a good friend of mine, Kingsmed from UK. I do help promotion as well when he does events over there. He does send to me as well, like promotion. Oh, bro, nisaidie kupromote hii Wizkid. Nilimsaidia Davido, nilimsaidia kupromote kule UK.
It's an agency, so He's a promoter, he's the
Yeah. So he's a promoter. He's the main guy. He's the main guy in the UK.
Big one.
Yeye ndio anafanya event the stadium. Na yeye ndio alimleta Diamond. Kingsmed. Yeah, Kingsmed ndio alimleta Diamond pale UK.
At the first time Diamond anakuja, alishawahi kufanya show before UK au hiyo ndio mara yake ya kwanza?
No, alikuwa DJ Rich kwa tunamleta kitambo.
Diamond alikuwa anakuja miaka mingi, Alikiba na wote wakina Diamond walikuwa wanakuja. Yeah, lakini sio kwenye ile international.
Sio katika ile yani ile show ambayo kubwa, show kubwa la kujaza watu ile, si unajua ile?
So I wouldn't say Well, yeah, sio kwenye Sio kwenye level ya hivyo na bado hawajafikia hivyo anyway.
Katika ile level.
Bado hawajafikia hivyo.
Wewe unafikiri kwa nini hatumalize tiketi kama tunavyomaliza tiketi huku Bongo?
As I said, it's a language barrier na sound.
Language barrier So we need to learn kwamba kuna lugha lazima tuitumie katika lyrics zetu tunazoziandisha.
Na sound, yeah. Oh yeah. Kwa sababu lugha tunayo tayari. So when ninaposema language barrier, yani language ambayo tunaitumia kwenye muziki yetu. Si kama umenielewa.
Lakini mimi kabisa siwezi kuelewa kwa sababu kwa nini Nigeria wanaweza ku sustain hicho kitu kwamba wanatumia lugha zao.
Alright, nimalizie hilo swali.
Sisi tusitumie lugha, tusitumie Swahili ili tuende tufanye vizuri international.
Kweli. Kwa sababu nilikuwa sijalijibu, nilikuwa sijalijibu. Right. So what Nigeria does, Nigeria wana language, sio kama language yao. Wanaongea broken English.
That was there, man.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kama ile broken English unakuta hata kama wanaongea neno bado ni English, lakini ni broken English. Kwa hiyo unakuta ni rahisi.
At least wanaelewa, ni rahisi
Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu, sio kwa mzungu, mtu yeyote kusikia ile neno ambalo amelisema.
At least ana njia.
Yeah, ana njia tayari pale. Kwa hiyo wanayo language yao. Wanasema language barrier. Sasa ile ni language. Sasa sisi hatuna ile. Na sisi tulikoloniwa na Waingereza, ingebidi tuimbe lugha yetu ambayo tulikoloniwa na wale wakoloni wetu.
Na Waingereza,
Sio tunajifunza, I'm sorry, sio tunaenda njia nyingine ambayo tunataka to learn. They don't learn from that. Because you have it already. Use it.
It's a matter of using it.
It's matter of using it. Unaelewa?
Yeah.
Tunayo sisi tunaongea English.
Yeah. Sababu tumetoka yani tena mtawala wa mwisho walikuwa ni Mwingereza.
Sisi ndio kabisa. Yes. Kwa nini sasa tusitumie?
Yeah.
Mr. Is it Mr. P, Mr. P, Master P or huyu producer na No, huyu ni alikuwa anaongelea hivyo kuhusu masuala ya international.
P Funk?
Sijui ni Master P au ni nani? Mr. J, Yes, Mr.
Master J.
J.
Master J, yeah.
Master J aligusa hili swala akisema kwenye international level wa Tanzania bado tuko nyuma sana. Na namsupport Master J.
Master J, yeah.
Namsupport Master J kwa sababu ya ile language barrier na sound ambayo tunayotumia. Sound ambazo tunazitumia sio sound zetu.
Lakini it's a matter of pushing on the market. We can use our own language, our own sound.
This is what I'm saying. Tunaweza kufanya. Sijasema hatuwezi.
So it's a matter of pushing it. Let's push it.
No, it's a matter of doing it right.
Ah, now I get It's a matter of doing right.
You understand? You can push something and that something is not going to get nowhere.
Are you doing right?
Yeah, if you're doing it right, the right sound and the right language barrier, the right language, utaenda.
Hautatumia energy kubwa.
Hauwezi, kwa sababu unafanya kile kitu ambacho wazungu wanahitaji.
Okay. Tukianzia kwenye, tuachane kidogo kwenye international markets.
Ndio.
Umekuja Bongo, umeona mziki wa Bongo unavyoenda, market iko vipi?
Ndio.
Umeona hizi uwekezaji ambao hizi label ambazo zinafanya vizuri, let's say WCB, Kings Music, Konde Gang, those kind next level. You saw all of them.
Yes.
Umeona na umejaribu kuzievaluate kulingana na wewe na experience yako ukiwa UK, you saw labels ambazo zinafanya vizuri UK. Wewe unahisi kwamba kwa level ambayo sisi tunayo Bongo sasa hivi tunaweza tuka msanii akambrand msanii mwingine, let's say kama Diamond Platnumz ambrand Mbosso afike katika peak kama vile ya yeye ambaye anafanya kama international sasa hivi aliyokuwa nayo. Je, Diamond anafanya international wise sasa hivi sana, tofauti na Mbosso. Hata kama Mbosso anafanya, lakini sio katika level ya Diamond Platnumz.
Okay. Sorry. Ukizungumzia international unamaanisha nini? Hilo swali ambalo nakuuliza.
International. International, tunapozungumzia swala la international, it means tunapovuka boundary ya kwetu sisi ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Haijalishi kama ni Africa, Europe, popote pale.
Ndio.
Lakini tushavuka mipaka yetu, tunajikita nje zaidi.
Ndio.
Sana sana tukizungumzia Europe.
Ndio.
Sehemu ambapo wenzetu washafanya vizuri kwa vitu vingi.
100%.
Management wanafanya vizuri.
100%.
Distribution wanafanya vizuri, marketing wanafanya vizuri.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Hata production pia wanafanya vizuri.
Ndio.
Sasa tunaweza vipi kama lebo kumweza kumsimamia msanii kwenda kufanya vizuri international wise? Ikoje hiyo?
Uwezekano
Tunakwama wapi katika lebo zetu sisi na lebo za nje?
Right. Uwezi ukacompare wewe Lebo ya nani ya
Maybach Music.
No, usiende huko.
Mbali sana.
Huwezi ukacompare lebo ya Diamond au lebo ya King ya King Kiba na wao wengineo, huwezi ukacompare na lebo kubwa za kule UK, huwezi hata siku moja, kwa sababu hizi ni lebo kubwa.
Yeah, King Kiba, King Smith, yeah. Sasa tunataka kujua kitu gani kinachofanya mpaka wao wakasustain hiyo lebo kubwa, kuwa lebo kubwa na si ku maintain hiyo status yao.
Alright. Mimi kitu ambacho mimi nachoona pale nimekujibu hilo swali tayari. Nikasema changamoto ambayo nayo ni language barrier. Okay? Kama wakiweza kufanya the right language, wakaimba the right language, alafu wakawa na sound ambayo inasikika, ambayo inaweza kusikika kwenye masikio ya Waingereza au mtu yeyote, hata kama ni nani wa USA au Europe, wakaijua ile sound, of course wataenda. So cha muhimu hapo sana sana mimi ninavyoona ni kufanya maartist wao wa collab na wanamuziki wakubwa.
Like Diamond do. Like Diamond did because alishafanya na watu wengi wengi kutengeneza na hata kuwafundisha lugha ya Kiswahili sometimes.
Well, yes, as I said, but at the same time lazima ufocus na ukumbuke wewe ni nani. Usitake kuingilia kwenye mambo ya kigeni. Kumbuka wewe ni nani, fanya mambo yako, tuache uzungu mwingi, promote uzalendo wako na jipromote wewe kama nani ili uende mbali kama wanavyofanya wenzetu wa Nigeria.
Tuache uzungu mwingi, alafu uzungu wenyewe hatujui. Hawaache asili, mji asili ache asili.
Hawacha asili. Sasa ukipata chance kama hiyo unaanza kuanza kupromote nani nyingine, baadaye ufocus kwenye who you are, promote you and promote your country, unaanza kupromote mambo mengine. So yeah, so sana sana mimi kitu ambacho ninachoona changamoto hapo ni kuweza kuimba lugha sahihi na sound nzuri na collab na wanamuziki wakubwa zaidi.
DJs mbali na kusimamia kazi za wanamuziki, lakini vile vile kufanya mikono mikali ile ya kwenye show, lakini sasa hivi DJs nao wanaimba like DJ Khaled, nani, Romy Jons, umeona, au huyu ni mbongo ambaye anafanya vizuri, lakini pia maybe Alan Walker, one of the best DJs, lakini nao pia wana produce hizo, yeah, yeah.
Yes. Ndio, naimba, yes. Kabisa. Yeah. Ndio. Ndio. Wana produce na wengine wanaimba kweli.
Kwako wewe ikoje? Una ngoma ambazo pia nao unafanya?
I mean, mimi na ngoma nyingi sana.
Which kind of those kind of song?
I would say mainly international.
Ladha gani? Reggae, blues
Mi yangu iko in between pale.
au imebase kwenye culture yetu?
Imebase, no, imebase kote. Imebase kwenye in between, like it's, I would say like a pop. Some sort of a pop.
Okay.
It could be Afro pop or dancehall. It could be mainstream. So ladha ambayo tunayo sisi ni kama mainstream. Yeah.
Na una produce wapi? Una produce kwa abroad like UK au unakuja Bongo?
Na produce kote, na produce UK, nimeproduce na ngoma ambayo nimefanya na mwanamuziki mkubwa pale Uganda. Sitaki ni mention majina.
Ah, tupe bwana.
So, itakuwa vigumu.
Tupe bwana kidogo bwana.
Well, okay, nimefanya kazi na Swangz Avenue, kama umewahi kuwasikia Swangz Avenue, ya ambayo wakubwa
Swangz Avenue. Hao jamaa ni watu ambao wanabutua bongo wapi Kenya? I mean Uganda vizuri sana.
Uganda, yeah.
Lakini taste ya Uganda is like those Jamaican taste. They love the reggae.
Oh, it's in between reggae and reggaeton and dancehall, and then wameingiza mambo yao mle ndani. So yeah, kama nilivyosema nimefanya kazi na Swangz Avenue, hiyo hiyo changamoto ya international ni kubwa, ni kubwa ya kwa hiyo siongelea na mtu yote.
Hiyo ni exclusive kabisa hiyo kutoka KM Media.
Kwa hiyo kama nilivyosema ni in terms of international. Kwa hiyo nilikaa nao nikamwambia, bwana sikiza, nyinyi ni watu wakubwa na mmefanya kazi na wanamuziki wengi na mmejitahidi, mmefika mbali. Kwa hiyo kitu ambacho kina miss hapa
So,
kinachokosekana kwa hiyo ni hichi na hichi na hichi na hichi, na mimi naweza nikawaletea hichi.
yeah.
Kwa hiyo kama mnataka tukae chini tutengeneze ngoma, alafu mimi nitaproduce hichi tuweze kufanya nyinyi mtoke kwenye international market.
Okay. Okay. Tukizungumzia katika combination ya bands, kuna one of the most was fantastic band kama tukizungumzia Sauti Sol.
Sauti Sol, yeah.
Yeah, hao jamani waligawanyika, lakini sasa hivi bado still wamegawanyika.
Waligawanyika. Ndio.
Au wamegawanyika, wamerudi, wanajitafuta.
Bado unajua ni changamoto ambayo maartist wanapitia, afu baadaye wanaona ni kosa ambalo wamelifanya. Kuna bandi nyingi ambazo
Wewe unafikiri somo liko wapi hapo? Nini cha kujifunza kutoka kwenye hiki kitu?
oh, well, ni decision yao ambao Wanafanya bandi nyingi ambazo zina break up and then wanarudi pamoja, sio tu hapa, hata nje.
Ulishaisikia Moto Band?
Yamoto Band, yeah. Aslay, Aslay, I know, I used to speak to Aslay quite a lot and I think namba yake ninayo as well, yeah.
Aslay, Mbosso, Beka.
Aslay, yeah. Aslay, yeah. Mbosso alikuwemo ndani?
Mbosso, yeah.
Yeah, Mbosso alikuwemo. Yeah, actually kuna kipindi fulani tulifanya, nilimsaidia, kuna kijana mmoja anaitwa Shila Mtamu, Shila Mtamu, Shila mwanamuziki fulani alianza kuanza kufanya mambo huku Tanzania.
Shila Mtamu sasa.
Akanipigia akaniambia, bwana, nahitaji msaada fulani nipate artist huko UK. Nikamtafutia artist mkubwa pale UK na DJ mkubwa pale UK. Kwa hiyo nikamconnect, wakafanya kazi na Yamoto, ile ngoma walifanya Yamoto Band.
Yamoto Band, yeah.
Kipindi Fela ndo alikuwa anawasimamia Yamoto Band, alafu nikawa connect, walifanya ngoma, nadhani walitoa ile ngoma. Yeah.
Lakini ni vitu ambavyo sasa hivi vinatokea sana, wameshatawanyika na life
Walitokea, as I said, yeah, wame separate. Kwa hiyo huwezi ukazuia kitu kama hicho.
Changes, wewe ukazuia changes.
Huwezi. Yeah.
Yeah. Okay, neno lolote ambalo la mwisho labda unaweza kuzungumzia kulingana na muziki wako ambao unaofanya, tayari ushakuwa Bongo sasa hivi na unatarajia kurudi UK kwa sababu ndio sehemu ambao unafanya harakati zako.
Ndio.
Nini ambacho tunataka kutuambia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu maisha ya UK ni tofauti na maisha ya Bongo. Kama huna michongo UK, watu wanafikiria bwana, mimi nikiwa UK ndio maisha mazuri, la bla bla, ile notion ya Wabongo iko hivyo, lakini kumbe kule napo pia kuna hustle zake. Kwako wewe unaweza kutuelimisha vipi sisi vijana ambao tupo Bongo tunaamini kwamba ukiwa nje moja kwa moja kuna kitonga?
Kwangu mimi, my opinion ni maisha ni popote.
Maisha ni mchakato.
Maisha ni popote. Kama una mindset yako kwa hiyo umeiweka vizuri na unataka upambane, utatoboa sehemu yoyote. Sio tu lazima uje UK ili uweze kutoboa, sababu kila sehemu ambayo unaishi kuna changamoto yake. Hata kama unataka uje UK kuna changamoto nayo, kuna changamoto kule. Umeona, hata kama uende nchi yoyote kuna changamoto. Kwa hiyo tupambane tu, kama kweli we focus na uweze kusucceed. So ni kufocus na of course utakuwa successful.
Ushawahi kusikia kuna jambo fulani hivi niliona liko na trend sana TikTok kwamba Wakenya wengi wanachukuliwa na Wabongo pia wapo wanaochukuliwa, Kuna hizi agency ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya usajili na vitu kama hivyo, vinasaidia mtu, njoo bwana, utakuja UK na kupata kazi na nini, kuna kazi za bei rahisi na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku mtu anatoa hela yake, anavuna, anauza nyumba au anafanya kitu chake, alafu akienda kule, mwisho wa siku anakuwa analala mitaani. Jamaa anakuwa hana kazi za maana, inakuwa kama vile unawakimbia fulani. As long as ushafika airport, jamaa kama anadisappear fulani hivi, unakuwa una hustle you on your own.
Of course kuna watu wabaya nje, na sio tu nje, sehemu yoyote. Kuna watu wabaya sehemu yoyote hapa duniani tunapoishi. Kuna watu wazuri na watu wabaya. Kwa hiyo inabidi watu wawe very careful. Kama mtu kweli unamtumia mtu kama wewe, inabidi umjue ni nani unaweza kufanya naye kazi na umjue in details kabla hujafanya nayo kazi. Of course kuna agents nyingi, siwezi kusema kuna ma agent wengine ni wabaya na ma agent wengine wapo wazuri na wapo wengine wabaya. Kwa hiyo inabidi ufanye research yako, ujue ni mtu gani ambaye unamtumia na aweza kukupeleka nje, na sio tu nje, sehemu yoyote.
Okay, tupe shout out basi ya KM Media hapa. KM Media tuko na one of the international DJ Silver, one of the brand, lakini ni brand ambayo inazalisha miwani kama ulivyoona brother hapa ameivaa, ni brand ambayo inaitwa Silver Star. Unaweza ukapata, mimi mwenyewe nitajichukulia hapa kwa brother, kwa sababu one of the best glasses in town. Tanzania inafanya vizuri, wasanii wengi washavalishwa na hii miwani, lakini tumkabidhi kipenga cha KM Media atupe shout out kutoka UK. In UK wise man, UK style, swags na vitu kama hivyo.
You what up, KM, KM Media, you know where we are. Right now we're at Tabata, Kimanga. Shout out to all fans out there. Big up to everyone out there. Keep tuning in to KM Media. They're the best in town. Thank you.
Thank